Sijui utaratibu huu mmeupata wapi? Wenye viti wangu naomba mkae kwanza, watendaji wasimame. Wenye viti mkae. Utaratibu huu ni maelekezo ya mwajiri wenu, mkurugenzi amewaelekeza wanafunzi wapate chakula cha mchana. Ni nani sasa amesababisha shule hizi nne zisipate chakula cha mchana? Shule ya msingi Gidngata, shule ya msingi Gawal. Habari tunazopata wamekataa jumla, hawataki. Sijui wao sasa kama wana mkurugenzi wao au wana uongozi mwingine wa halmashauri. Shule ya Endabo na Endau kama wako kwenye mikakati. Mikakati gani wakati deadline zilishawekwa kwamba mwisho ni lini? Mwisho ni lini mlishaambiwa? Viongozi mmeshindwa kumsaidia mkurugenzi. Mtendaji wa kata umeshindwa kumsaidia mkurugenzi wako. Na watendaji wa vijiji mmeshindwa kumsaidia mtendaji wa kata ya Qameyu. Na afisa elimu kata ya Qameyu usimame kama upo. Na lazima tupate maelezo kwa nini shule za Qameyu hazilishi. Ni shule hii imekuwa nini ndani ya halmashauri ya wilaya Babati? Sasa sitaki mkutano huu si wa kwangu. Sitaki kupoteza muda wako mkuu wa wilaya. Maagizo. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, shule zote za kata ya Qameyu zinalisha chakula. Watendaji mmenielewa? Mtendaji wa kata umenielewa? Mtendaji wa Gawal unayefuata nimeeleweka? Afisa elimu kata ya Qameyu, tarehe 1 mwezi wa 10 tunataka wanafunzi wanapata chakula cha mchana. Vinginevyo tunataka maelezo ya ziada. Na maeneo mengine kama Nar kuna shule chache, najua mko kwenye mpango, lakini la Qameyu inaumiza mheshimiwa diwani. Napata habari kwamba kijiji cha Gawal wanasema hawalishi. Wao nani? Ndani ya halmashauri ya wilaya Babati ni nani wao? Tunataka kupata maelezo ya kina ya kutosha, hawalishi kwa sababu gani? Mtendaji wa kata lazima tupate maelezo ya kutosha. Mmeshindwa kumsaidia mkurugenzi, tunataka wanafunzi wapate chakula. Basi tumeelewana. Tarehe 1 mwezi wa 10 tunataka kupata taarifa. Vinginevyo baada ya tarehe 1 hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa na wale wengine nje ya kata ya Qameyu. Tumemaliza? Tumeelewana? Afisa elimu kata tumeelewana? Ukitaka kutunza kibarua chako tarehe 1 mwezi wa 10. Umenielewa? Nilikuwa nitaka kusisitiza hilo. Ndani ya halmashauri ya Babati, kata ya Qameyu inaleta kiburi, hawalishi. Na baada ya tarehe 1 timu yangu itakuja Qameyu ikiongozwa na mimi mwenyewe. Nikimwomba DC akikubali ndio ni afya zaidi, lakini kitakachofuata sio kizuri. Tumeelewana mheshimiwa diwani? Mheshimiwa diwani mwenzangu, tumeelewana? Tunataka Qameyu tupate chakula. Na wengine ambao walikuwa wanasinzia wakifikiri kwamba si nguvu ya soda, tumetoka 56 tuko 107 mpaka baraza lililopita. Na kesho kutwa tuna baraza maalum Ijumaa, afisa tarafa. Si ajenda yake, nitagusia. Lakini baraza la mwezi Oktoba tunataka ni zero, kwamba halmashauri ya Babati shule zote zinalisha. Alafu tuone hiyo kiburi ya Qameyu. Afisa elimu nakwambia hiyo kiburi ya Qameyu tuone. Na mtendaji wa kata umenielewa? Tutaona kiburi cha Qameyu. Watendaji wa vijiji mmenielewa? Mmeshindwa, itisheni vikao. Tunataka nani anasema halishi? Wawili tu. Kwa nini msilete majina? Lete majina ya ofisi ya mkurugenzi, lete majina ya ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri na ofisi ya DC. Nani amesema chakula hatutoi? Moja tu anatosha au wawili. Alafu muone ngoma inachezwa vipi.